Hii ni Mtoro TV.
26. Mimi peke yangu siwezi kuliendeleza gurudumu la JUAKITA peke yangu, la hasha. Kwa hiyo mwenyekiti, mgeni rasmi, umekaribishwa na hawa wote, na ndio maana umeomba kila mmoja usikie sauti yake, ujue kweli hawa wametokea mikoani. Ujanja huo, ujanja wa walimu, umesikia mikoa karibuni yote imetajwa. Na washukuru sana wajumbe kwamba wamefika, ingawaje wengine wamefika kwa sababu ya usafiri, imechelewa chelewa, SGR siku hizi ndio mnajua, lakini wa hapa pia waliofika usiku, waliofika asubuhi. Tukio la kwanza lilikuwa kuwapokea, tumewapokea, tulikuwa hapa toka saa 1. Then kufuatana na ratiba wametembelea ofisi ya JUAKITA ya Taifa. Hawakuwa wote, walikuwa karibuni nusu, na sisi tunafuata muda. Tukiwa viongozi tunatakiwa tufuate muda ndio tuwe mifano halisi. Kwa hiyo hatukuwasubiri fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, hatukuwasubiri. Na waombeni tufuate muda. Mheshimiwa, waliofika hapa ni wenye viti na makatibu wa mikoa na wengine wamewawakilisha wenzao ambao wana matatizo kama ulivyosikia. Wamefika hapa mheshimiwa na taarifa hizi mbili ambazo tutazijadili katika siku mbili zijazo kuanzia leo. Taarifa ya kwanza ni taarifa za kazi za mwaka 2023-24, kwa sababu hatukukutana kwa miaka miwili kwa sababu zisizozuilika. Lakini pia wamekuja na mpango kazi wa 2024, 2025, na tutajadili na tutaboresha na tutapeana mawazo, kwa sababu mkutano huu unafanyika kwa mwaka mara moja. Tunatoa maelekezo yetu, tunatoa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Taifa, tunatoa maelekezo yako, tunatoa shukurani za dhati kwa hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengi hapa waliofika nashukuru uliwaandikia barua makatibu wa BAKWATA mikoa ili waweze kufika hapa. Nashukuru, baadhi wamewasaidia, baadhi wamejilipia, lakini wamefika. Natoa shukurani zangu za dhati kwako Mheshimiwa kwa kuwa nasi kila hatua. Natoa shukurani kwa sababu katika taarifa ambazo tunakuletea wewe za miezi mitatu mitatu tunaandika, kuna baadhi ya mikoa kuna mvutano kati ya viongozi wa BAKWATA na kati ya viongozi wa JUAKITA. Lakini pia kuna mivutano kati ya wenye viti wa mikoa na makatibu wao. Naomba, na tulikuwa hapa tulikuwa tunateta kwamba tukasawazishe mambo. Sisi tunafanya kazi sio ya mtu au ya watu, tunafanya kazi ya Allah, tunaitukuza kitabu chake tukufu. Twendeni tukafanye kazi kwa maamrisho ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mheshimiwa, sasa tuna maombi katika katiba ya BAKWATA. Mwenyekiti wa taifa na katibu wa taifa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa BAKWATA. Bahati mbaya hawa wenye viti wa mikoa na wilaya Hawamo katika katiba kwamba na wao wawe wajumbe ili waweze kutoa taarifa katika mikoa yao. Umenielewa sijui? Sasa ombi, naomba waingie katika kamati hizo wakiwa wajumbe ambao sio wajumbe tuseme wajumbe wa kuteuliwa, ili waweze kutoa taarifa zao kwa mujibu wa katiba. Hawamo. Lakini ombi langu ni kwamba siku tukiwa hai na tukibadilisha katiba, basi hawa waingizwe katika katiba, maana hakuna ile link. Wapeleke wapi taarifa zao? Lakini wakikaribishwa kama tunavyokaribishwa sisi katika halmashauri kuu ya taifa, pia mimi na katibu wangu sio wajumbe, lakini tunakaribishwa, tunatoa taarifa, tunajiondokea, maana sio wajumbe. Lakini kuna haja ya kutuweka sisi tuwa wajumbe katika halmashauri kuu ya taifa, halmashauri ya mikoa, halmashauri ya wilaya, ili hawa waweze kutoa taarifa zao. Sasa hivi hawana mahala pa kutolea taarifa. Taarifa zao ni ile ya miezi mitatu mitatu. Jingine tunashauri sadaka. Sadaka inayokusanywa section ya wanawake tupewe wenyewe. Tumechoka kuombaomba, tunaomba sana, na hili wameliandika wao na mimi pia tumeandika, tumekuletea wewe. Wana shida. Ukifika katika section ya wanawake utakuta majavi yamechoka. Wakifanya ukarabati utaona wanafanya sehemu zao, hapa wanawasahau. Naomba sana wanapofanya ukarabati wakumbuke kwamba na sisi akina mama tupo. Na katika ujenzi mpya tunaomba eneo la wanawake liwe kubwa, linakuwa kiduchu. Sasa sio watu 20 30, akina mama wana mwamko. Tupate maeneo makubwa. Kwa kweli mimi nakumbuka siku moja, sitaki kutaja mkoa, nilikaribishwa siku ya Idi. Tulikaa section ya wanawake, hapakuwa na speaker. Can you imagine, mimi wa taifa nimekaribishwa, speaker hamna, nimekaa tu chafu. Kilichofagiliwa vizuri ni huko kwenu, lakini kwetu naomba. Lakini pia nimewaomba, sio kuomba, nimewashauri waanzishe miradi ya kiuchumi ili waachane kuombaomba. Hili litakuwa njia mojawapo ili tuachie, tunaomba. Kuna mkoa mmoja unajua wameachiwa kiasi gani? Naona hata aibu kusema, kila Ijumaa shilingi 5,000. 5,000 tu. 5,000 watafanya nini? Ombi hilo mheshimiwa, tuwe pamoja. Sisi akina mama tunalisukuma gurudumu la JUAKITA, na tunaomba utusaidie ukiwa mtendaji mkuu. Mnapotembelea mikoa, wilaya, tuweke katika ratiba na sisi tunaingizwa tu by the way. Nawaambia nileteni, nileteni ratiba, hatumo. Akionekana mwenyekiti kakaa pale, njoo na wewe uzungumze. Hapana, tunataka na sisi tuingizwe katika ratiba. Tunaomba sana, kwa sababu aidha tutasikia baada ya wageni kuondoka ndio tunaona katika vyombo hivi vya habari, ala, kumbe mufti alikuwepo hapa, kumbe katibu mkuu alikuwepo hapa. Tuwekwe katika ratiba. Sisi JUAKITA tupo katika katiba ya BAKWATA, ibara namba 101, ibara namba 102, tunaonekana katika katiba ya BAKWATA. Tunaomba tusibaguliwe, tusibaguliwe.
Mnapotembelea mikoa tuwemo na sisi, sikilizeni taarifa zetu. Tuna mengi mazuri ya kuzungumza na tuna yale ya maombi, na sisi tutoe taarifa. Mheshimiwa, ombi langu ndio hilo. Mengi tutazungumza tukiwa wenyewe, na nashukuru Mheshimiwa Mufti kaanzisha BAKWATA Online toka 2021 hadi leo. Sasa wanaume waliojifuzu TEHAMA kutoka 2021 mpaka leo ni 6,203. 6,203. Wanawake tuliojifuzu ni 861. Namba hii, idadi hii si nzuri. Watu tunaelekea kwenye TEHAMA, haya makaratasi yote yatapotea. Na nimewaomba wakirudi wawahamasisha kina mama wajiunge katika masomo haya, na idadi hii haitoshi. Na mimi sijabuni, nimeletewa na wahusika wataalam wa BAKWATA Online. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwalimu mwenzangu, naomba uje na wewe uzungumze na kina mama waliotoka mikoani. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.